Promover TV, a home of testimonies.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Bishop Dr. Josephat Robert Magumba, huduma ya Holy Ghost Revival. Tuko hapa Mwanza. Swali hilo ambalo umeuliza ni swali zuri sana. Hapo inategemea na mtazamo wa kila mmoja. Kuna wanaoamini kwamba kuingia kwenye siasa ukiwa Mkristo ni mbaya au ukiwa mtumishi ni mbaya, lakini mimi mtazamo wangu sio huo. Mtazamo wangu ni kwamba Mkristo tena ni vizuri zaidi sana akiingia kwenye siasa. Kwa sababu siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa kuendeshea maisha. Kwa lugha nyingine kwamba huwezi kukwepa siasa. Hata wale ambao wanasema hawaitaki siasa, siasa itawaongoza. Kwa sababu kwa mfano kuna viongozi ambao wanachaguliwa, wanakuwa labda mbunge, anakuwa labda anakuwa rais wa nchi au yeyote, au anakuwa diwani.
Diwani
Yule diwani anapoingia kwenye system, maanake anaingia kwenye mifumo. Mifumo hiyo wanapoenda kuitengeneza, hata wewe ambaye hutaki siasa utajikuta tu umeingia kwenye siasa, kwa sababu utatawaliwa na ile mifumo ambayo tayari imeshatengenezwa. Kwa hiyo siasa, mimi sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote kwa mgombea kabisa, mtu akiwa Mkristo wetu kuingia kwenye siasa, hapana. Lakini pia tukiangalia fakti za kwenye maandiko matakatifu, Agano la Kale, tunaona Agano la Kale kulikuwa na watu watatu waliokuwa wanatawala enzi zile. Kuna mtu anaitwa nabii. Nabii kazi yake ilikuwa ni kusikiliza kutoka kwa Bwana na kuambia nchi waendeje. Kwa kuna nabii kama Isaya aliyetabiri nyakati kama nne za marais wanne, yaani rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anatabiria
ambao kipindi hicho walikuwa ni wafalme.
ambao kipindi kile alikuwa ni wafalme. Anawatabiria sasa, ambao leo sasa tumegeuza kibao, badala ya kuitwa wafalme wanaitwa marais. Maana mifumo imebadilika pia kulingana na wakati na majira tulionao sasa hivi. Kwa hiyo tunaona Isaya anatabiria hao watu, analeta ujumbe, analiambia taifa lifanye nini. Tunaona hata anapambana na yule nani, Yezebeli, mwanamke yule alikuwa mke wa mfalme, anapambana naye. Lakini kuna mtu mwingine wa pili anaitwa kuhani. Huyu kazi ya kuhani ni kuwapatanisha watu na Mungu wao. Agano la Kale walikuwa Mungu huyu anawafundisha njia za Mungu, wanapaswa watembeaje. Huyu nabii anasikia kutoka kwa Mungu, anawaambia wanapaswa wafanye nini kwa wakati gani na kwa majira gani. Lakini watatu aitwa mfalme. Mfalme kazi yake alikuwa amesimamia utawala. Kama tunaona kama mfalme Sauli aliyepakwa mafuta na Samueli. Tunaona pia mfalme Daudi aliyepakwa mafuta na Samueli huyo huyo. Walikuwa wafalme waliochaguliwa na Bwana moja kwa moja. Sasa mifumo ya kipindi kile ilikuwa tofauti ya mifumo ya sasa hivi. Mifumo ya kipindi kile Mungu alikuwa anachagua moja kwa moja kutoka mbinguni, anamtuma mjumbe wake kwenda kumtia mafuta labda kiongozi fulani awe mtawala wa nchi fulani. Lakini leo mifumo imebadilika, kwa sababu leo kuna mambo ya demokrasia. Ili uwe mfalme au uwe rais wa nchi, uwe mbunge au uwe diwani, lazima upigiwe kura na wananchi. Na hao wananchi wanapokupigia kura, kura zako zikiwa nyingi, maana yake sasa ndio umepata nafasi au ridhaa ya kuongoza hicho kupitia chama fulani. Kwa mimi naweza nikasema tu kwamba Mkristo kugombea nafasi yake ya kuwa kwamba kuwa mbunge au diwani au kuwa rais, hakuna ubaya wowote kabisa. Na in fact hilo ndio jambo zuri na la msingi kabisa hilo. Na niwasitize Wakristo waingie kwenye siasa. Huu mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Waingie kwenye siasa, watafute mahali ambapo wanaweza wakafiti kulingana na uwezo wao, kulingana na uelewa wao, wagombee nafasi. Wakiingia Wakristo wengi kwenye nafasi za serikalini, maana yake hata nchi inapona. Nchi inapona watakatifu, inapona watu wa Mungu. Hasa tukiwacha kwa mfano tu wapagani, wao ndio watawali. Hata kumbuka, hata mambo mabaya yote yanaweza kuingia, hata yakaliathiri kanisa na jamii kwa ujumla, kwa sababu kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza kusema kule kinyume na wale watu ambao ni wengi, ambao ni wapagani, ambao hamjui Mungu. Yes.
Sawa. Kwa hiyo Kwa maana nyingine sasa tumeona kwenye Agano la Kale Mungu alifanya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kauli yako wewe kama daktari kwenye theology na kama mtumishi wa Mungu, je, wale waumini na wale Wakristo ambao wanaona labda uoga, unawaambia nini kuingia katika siasa?
Mimi napenda, ni sahihi, napenda tu kuambia Wakristo wote ambao wanatamani kuwa wanasiasa wala wasiogope.
Ni sahihi?
Ni sahihi kabisa kwa Mkristo kuingia kwenye siasa na kugombea nafasi yoyote ile kulingana na uwezo wake. Kumbuka hapa nimezungumza kitu kinaitwa uwezo. Wazingatie uwezo. Kwa mfano, uwezo kusema kwamba mimi nimetoka tu huku chini, mimi tu ni Mkristo, najua tu kuomba, naenda kugombea siasa. Kwani sisi tuna watu, tuna watumishi wa Mungu kama akina Gwajima. Yule Daktari Gwajima yule ni mbunge wa Kawe pale Dar es Salaam na anafanya vizuri katika eneo lake sana tu.
Lakini watu wengi wa Kristo wenyewe tu walimpiga vita kwamba amepotea na kanisa linapotea kwa sababu amejiengage kwenye siasa na yeye ni mchungaji. Hii imekaaje hapo?
Hapana, mimi sioni kama uelewa wa kila mtu ndio changamoto kubwa. Kama nilivyosema, mitazamo ni mibaya sana. Mtu anaweza kuwa na mtazamo fulani hivi hasi na akalazimisha mtazamo wake uwe mtazamo wa wengine pia. Lakini kiukweli kwamba Gwajima kuingia kwenye siasa kulikuwa hamna tatizo lolote lile. Na hata wengine ambao wanatamani kuingia waingie tu, kwa sababu wanatengeneza kwanza system nzuri ya watu wa Mungu, ya wacha Mungu. Tumeona hapa juzi Trump ameingia kwa rais wa Marekani. So unaona ameingia amekemea baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa sawa. Kwa sababu huwezi kukemea tu vitu kama wewe mwenyewe sio hauvijui vizuri. Lakini kama unavijua vizuri, kwa mfano hiyo mambo ya ushoga, Trump akapiga marufuku. Kasema bwana, yeyote ambaye atakuwa na mambo ya jinsia zijulikane ni mbili, ujulikane ni mwanaume au ni mwanamke. Mambo ya kubadilisha jinsia marufuku Marekani. Amepiga marufuku kwa sababu yeye ni kiongozi mkuu, lakini pia ni mtu ambaye anamcha Mungu. Kwa upande mwingine anamjua Mungu. Sasa tukiwa na watu wa jamii hiyo wanaomcha Mungu, hata taifa linaneemeka, taifa linafanikiwa, maana watakuwa na sauti ya Mungu ndani yao. Kumbuka, Mungu hawezi kushuka kutawala. Mungu anashuka kutawala kupitia watu. Hasa kama watu tunaogopa kuingia kwenye siasa, ambao sasa ndio Wakristo au ndio watu wa Mungu ambao wameokoka, tutaleta mabadiliko gani kama hatuwezi sisi wenyewe kuleta mabadiliko kupitia siasa? Kwa mimi niombe kabisa kwamba Wakristo wote wanaotamani kuwa wanasiasa waingie tu kwenye siasa moja kwa moja, ili wawe watawala wazuri. Na hiyo tunaombea wawe mawaziri, wawe wabunge, wawe madiwani, kwa sababu huwezi kuwa waziri kama hujachaguliwa, hujawa mbunge. Wakati mwingine unapokuwa mbunge ndio inakusaidia wewe kuchaguliwa kuwa waziri. Sasa imagine kama taifa lina mawaziri nchi nzima na ni watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu, wana hofu ya Mungu. Mimi naamini kwamba heshima ya nchi itaenda sawasawa na mambo mabaya pia hawezi kupita kabisa kwa namna moja au nyingine, yanayopingana na Ukristo au na mambo ya dini hayawezi kupitishwa moja kwa moja.
Tuzitolee mifano nchi mbili.
Ndio.
Umetolea Amerika, lakini pia kuna Malawi ambayo inaongozwa na Askofu Chakwera ambaye alikuwa askofu, sasa sijui kama anaendelea na uaskofu wa Assemblies.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hizi nchi unaziona wapi baada ya miaka kadhaa?
Kwa mtazamo wangu, nchi hizi ambazo zimeongozwa na watu wa Mungu, hasa kama Marekani pamoja na hiyo Malawi ambayo tumeizungumza, Marekani naiona Marekani mpya. Kwa mtazamo wangu kwamba baada ya kuingia tu Trump kwenye madaraka, naona Marekani mpya, Marekani yenye maadili, Marekani yenye kichwa cha Mungu, Marekani iliyobarikiwa. Ndio maana moja ya kampeni zake Trump alipokuwa anafanya kipindi kile term ile ya kwanza alisema hivi, I want to make America great again. Nataka kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Maana yake kwa nini alizungumza kwamba I want to make America great again? Kwa maana yake kumbe yawezekana kule nyuma Marekani imefika mahali ikapoteza mwelekeo wake na ule ukubwa wake kama ilivyokuwa dola kuu duniani. Nini? Kwa sababu wanakuja watawala ambao wanakuwa na system au mifumo ambayo haiendani na maadili ya neno la Mungu. Kwa mfano, wanaporuhusu mambo ya ushoga, wanaporuhusu utoaji wa mimba, wanaporuhusu kubadilisha jinsia, hao ni mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Hata Sodoma na Gomora ilichomwa moto kwa sababu ya mambo kama hayo.
Wanaume na wanaume walikuwa wanalala pamoja. Sasa Trump anapokuja, maana ile heshima ya Mungu sasa inarejeshwa ndani ya nchi tena ya Marekani. Kwa hiyo naiona Marekani yenye nuru, Marekani yenye nguvu, Marekani yenye kicho, lakini Marekani kama dola kuu duniani lenye neema kubwa. Lakini tukienda pia upande wa Malawi, Chakwera alikuwa askofu wa makanisa ya Assemblies kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Malawi. Baada ya kustaafu tu mambo ya uaskofu, aliingia kwenye siasa moja kwa moja. Na tayari kanisa la Malawi likafanya jitihada za kumuingiza Chakwera pale. Kwa hiyo tunaona Marekani na tunaiona Malawi ambayo pia inaweza kuwa ni Malawi yenye neema kubwa. Kwa hiyo huo ni mfano tu wa watu wachache, lakini yako mataifa mengi ambayo yameongozwa na watu wa Mungu, watu wa Kristo, wakarejesha heshima kabisa ya Mungu kwa mataifa yao. Na Mungu anaporejeshwa kwenye kiti cha enzi cha nchi yoyote, lazima afanye jambo kubwa. Hasa watu wa Mungu wakianza kuogopa siasa, wakasema kwamba mimi siwezi kuingia kwenye siasa, siasa ni ubatili mtupu. Nataka niwaambie kwamba mnapotea. Kuna mambo yatakuja yataingizwa kwenye nchi zetu, kama hakuna mtu anayemcha Mungu yataathiri mataifa yetu, inaweza kuwa machukizo makubwa mbele za Mungu.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni hapa Bishop, tuzungumzie swala moja kwamba je, huoni kwamba Wakristo watakapoipa mwangaza mkubwa au nafasi kubwa siasa itapunguza ule uwepo wa Mungu? Maana yake wata base kwenye masuala ya kisiasa, kwenye masuala ya uongozi, alafu katika kiroho watadidimia, au wataweza vipi kubeba siasa na kiroho? Kama mwanzo umetangulia kusema, umetangulia kuzungumza kitu kimoja kwamba Mungu ni mtawala na alituachilia sisi tuwe watawala vile vile.
Ndio. Ndio.
Sasa siasa Mkristo akiibeba pamoja na kiroho, hivi vitu viwili haviwezi kukinzana na kuua imani yake katika kumtumikia Mungu.
Hapana. Mimi siamini kama siasa inaweza kuwa mambo ya kiroho. Kwa mfano mimi wanatamani hivi, kama siku moja Mungu akinipa ningekuwa na hiyo interest kwamba niwe mwanasiasa. Kwanza hata kwenye kampeni zangu mimi mwenyewe, kabla sijafanya kampeni, sijazungumza na wananchi, kwanza tunaomba, tunaita uwepo wa Mungu kwanza. Ni mbaya sana kutafasiri kwamba ukiwa mwanasiasa eti kiroho kinakufa. Sio sawa, sio kweli. Kwa sababu mimi nakufaje kiroho wakati mimi na Mungu yumo ndani yangu, naenda kwenye siasa na Mungu namtanguliza mbele. Na kabla sijafanya hata kampeni hizo, Mungu anatangulia kwanza. Sasa kama Mungu anatangulia kwanza, mimi nimembeba huyo Mungu, sasa ninakufaje kiroho? Sio kweli kwamba unaweza kufa kiroho kwa sababu ya siasa. Siasa haiwezi kuwa mtu kiroho chake, labda tu mtu mwenyewe akutwe tu ameshakufa. Kinachowachanganya watu wengi ni hivi, labda ukiingia kwenye mambo ya siasa, kwa mfano uwe labda utakuwa busy kwenye mambo ya jimbo, kwenye mambo labda ya miradi kukagua au mambo mbalimbali, lakini unaonaje pia kwa upande mwingine kama tunakaguliwa na waziri ambaye anamcha Mungu, hata akija kwenye miradi yetu tunaomba kwanza kwamba Mungu tumemuingiza kwenye taifa, na hata miradi tunapoenda kuikagua Mungu anatangulia mbele kwamba ni Mungu anayetusaidia, kwa sababu nchi ni ya Mungu. Hata watawala wanamilikiwa na Mungu. Kama watawala wanamilikiwa na Mungu, sasa haiwezi kuwa kiroho cha mtu. Labda mwenyewe tu au hajajipanga vizuri, la au awe mchanga, lakini kama mtu huyu amesimama vizuri, mbona anaweza kufanya vizuri sana tu. Mbona akina Daudi hawakuwa na ufalme? Daudi ameandika Zaburi zote hizo unazoziona, zingine ameziandika tayari akiwa mfalme. Na anatumikia Mungu. Na uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa sana katika taifa la Israeli. Daudi alitawala miaka 40 pale Israeli. Na Biblia inasema kwamba Bwana akamstarehesha. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 7, Bwana akamstarehesha mfalme Daudi asiuziwe na maadui zake. Kwa lugha nyingine kwamba uwepo ulikuwa mkubwa mno kwenye nchi ya Israeli kwa sababu yale mfalme anayetawala pale alikuwa anamcha Mungu. Kwa hata kwenye miradi, uwe waziri, uwe mbunge, unaweza ukamcha Mungu na ukawa mtawala, na utawala wako utakuwa na nguvu sana endapo utakuwa unamcha Mungu na huko unatawala. Kwa hiyo siasa haiwezi kumuondoa mtu kwenye utawala, au haiwezi kumuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu, isipokuwa labda yeye mwenyewe tu akutwe akili yake ilikuwa haijajipanga vizuri kuwa mtawala. Kwa hiyo Kama kila Daudi tunaona kwamba alikuwa anatawala na nchi ikawa ikastareheshwa, watu wakabarikiwa, nchi ikabarikiwa, maadui zao hakuwagusa tena. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na Mungu katika ikulu. Na ndio maana kitu cha kwanza Daudi alichokifanya baada tu ya kuingia madarakani, unajua alipoingia tu madarakani Daudi kwa mkono wa Mungu aliyompeleka pale, cha kwanza alitafuta sanduku la agano ambalo lilikuwa limetekwa wakati wa Sauli, alirejesha tena katika nchi ili kusudi uwepo wa Mungu endelee kutawala. Maana yake Daudi alikataa kutawala bila uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unaweza kuwa kumbe mwanasiasa ukatawala ukakataa kutawala bila uwepo wa Mungu. Kwa siasa haimtoi mtu kwenye uwepo wa Mungu. Siasa inasaidia zaidi kama mtu unauelewa kutawala kwa kupitia uwepo wa Mungu ukiwa katika eneo lako la nafasi hiyo ambayo Mungu amekupatia.
Nini ni maneno haya katika maneno haya ambayo Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia na nitaiponya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwenye siasa tunaweza kuiweka kwamba watu walioitwa kwa jina la Mungu wakiingia katika siasa watasaidia kwa namna fulani kuleta hofu katika mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona kwenye nchi yakiibuka yasiyompendeza Mungu na kuwa amani ya taifa letu.
Yeah, kabisa. Biblia inaposema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, inaonyesha kwamba hawa sasa wanaanza kutawala kwa system ya kumcha Mungu. Unajua kuna system ya kutomcha Mungu na kuna system ya kumcha Mungu. Na system ya kumcha Mungu inaletwa na nani? Inaletwa na watu wa Mungu. Huwezi kuwa na system ya kumcha Mungu wakati wewe hamchi Mungu. Ni ngumu sana. Hata wanasiasa wanapokuja hawa kutuambia kwamba Mungu awabariki, Mungu afanyeje, yeye mwenyewe hamchi Mungu huyo anayesema Mungu awabariki. Ni ngumu sana kufanya namna hiyo. Kama watu wa Mungu hawa walioitwa kwa jina la Mungu wameokoka sasa, wameingia kwenye siasa, wanatawala, anasema Mungu atasikia kutoka mbinguni. Hata wakiomba, Mungu lazima asikie maombi yao. Mungu lazima atende. Na nchi itakuwa salama. Kwa mfano tunaona nchi inaweza kuingia kwenye matatizo sana makubwa kama watu hawamchi Mungu. Watu wanapuyanga tu, kila mmoja anatamani kutawala kupitia mihemko yake. Ni mbaya sana hiyo. Inaweza ikaua taifa au ikaingiza taifa kwenye vurugu kubwa. Lakini kama watu wa Mungu wametawala pale, kwanza watu wa Mungu wakitawala, nchi inakuwa na hofu. Na nchi inapokuwa ni hofu, maana yake ni wananchi wanakuwa na ile hofu ya Mungu, lakini pia wanakuwa na hofu ya kuogopa ya kuwaheshimu viongozi wao. Sio kuogopa viongozi wao, lakini kuwaheshimu viongozi wao. Kwamba hawa viongozi walioko, maana Biblia inasema tuheshimu kila mamlaka iliyowekwa, maana hata iliyopo imewekwa na Mungu. Moja ya taifa kukosa mwelekeo mwema ni taifa kukosa kuheshimu viongozi wake. Taifa linaposhindwa kuheshimu viongozi waliopo na kila mmoja akataka kutawala tu au akaishi anavyotaka, hiyo ndio moja ya kuvunjia kwa amani katika taifa. Lakini taifa ili liwe na nguvu, liwe na uwezo mkubwa wa kukaa katika utulivu, lazima kuheshimu viongozi wao. Na wanapoheshimu viongozi wao, maana yake sasa hii taifa linakuwa linatawalika linatawalika kwa kupitia watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu. Na kama watatawala kupitia kwa mtu, taifa litapona, nchi itapona, uchumi wa nchi utapona, na utaona utukufu wa Mungu unarudi kwenye nchi. Utaona kila kitu kinakaa kwenye mwelekeo wake. Yaani unaona utukufu wa Mungu unatawala kwenye hiyo nchi. Kwa kuwa kuna mcha Mungu mmoja anatawala mahali pale. Na kingine labda niseme kwamba baada ya agano la kale sasa kuisha, likaja agano jipya. Nyakati zimebadilika kulingana na majira na wakati. Kwa hiyo nyakati tulizonazo hizi, watu wanaweza wanatawala kupitia siasa kwa kupigiwa kura. Lakini enzi zile za nyuma watu walikuwa hawapigi kura. Watu walikuwa wanachaguliwa na Mungu moja kwa moja. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa democracy, kuna kitu kinaitwa Christocracy. Christocracy ni utawala wa Kristo. Kwa Christocracy Mungu anamchagua mtu mwenyewe, anamweka madarakani, anatawala. Hiyo inaitwa Christocracy. Christocracy. Lakini democracy ni watu wanachagua. Mungu anachagua mtu kupitia watu. Mungu anachagua mtu kupitia watu.
Watu wanapiga kura, kura zako zikienea basi unakuwa kiongozi wao. Kwa hiyo watu waelewe hilo jambo kwamba saizi nyakati hizo nazo ni lazima uwe kwenye chama cha siasa. Kwanza uwe mwanachama, cha pili ugombee nafasi hiyo kulingana na uwezo wako. Ukishagombea nafasi hiyo, basi ukichaguliwa unaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye serikali au kwenye nchi, kwa sababu unamcha Mungu. Yes, kwa hiyo siasa huwezi kutenganisha kabisa na mambo ya kiroho kwamba eti ukiwa mwanasiasa kiroho kinaharibika. Sio kweli. Ukiwa kiroho, ukiwa mwanasiasa bado unaweza kumaintain kiroho chako na ukatawala tena kwa ushindi mkubwa sana, kama ambavyo akina Mfalme Daudi hakuwahi kubadilika wala hakuwahi kuharibu sata zao ya kiroho kwa sababu walikuwa ni wanasiasa. Haikuwahi kutokea namna hiyo.
Rai yako ni ipi? Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi kwenye taifa letu. Nini ambacho unaweza kuwaasa wanasiasa wa Kristo?
Asante. Mimi kitu ambacho ningependa kuasa wanasiasa wa Kristo ni kwamba waingie kwenye siasa tena kwa wingi kabisa, bila kujali kanisa unalotokea au dhehebu unalotokea. Waingie kwenye siasa ili waweze kuleta mabadiliko. Wakati mwingine tumekuwa na kasumba moja ya kuanza kulia, oh, serikali inavyoendeshwa haiendi vizuri, sasa kwa nini wanafanya hivi? Wakati inapokuja fursa, kwa mfano kama saizi tuko mwaka 2025, taifa linaingia kwenye uchaguzi. Tutachagua viongozi wetu, madiwani, tutachagua wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo waingie kwenye siasa ili waonyeshe talenti zao, waonyeshe uwezo wao walionao, na sera zao zikieleweka kupitia siasa cha vyama vyao vile ambavyo watakuwa wameingia, basi wagombee nafasi hizo, na wakishinda itakuwa ni vizuri. Na kingine tu ninaweza kutoka wanasiasa ambao sasa ambao wanatamani kuingia ambao ni Wakristo, kwamba tusifanye vurugu. Unajua kama wewe unataka kuwa kiongozi, hutumii nguvu kubwa sana. Wewe endesha siasa zako za kistaarabu bila vurugu ya aina yoyote. Ukishasikilizwa sera zako watu wakazielewa, watu watakuchagua. Watakuchagua, watu wataamua wenyewe. Na wakishaamua wenyewe, wao wenyewe watu watakupa nafasi hiyo. Kwa hiyo nitoe kabisa kwamba huu mwaka 2025 watu waingie kwenye siasa ili kukomboa kazi ya Bwana iende vizuri na taifa liweze kwenda vizuri. Watu waingie kwenye siasa, wagombee nafasi mbalimbali ili waweze kufikia kwenye kuleta matumaini makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hilo tu ndio ingekuwa rai yangu au ombi langu kwao, kwa wanasiasa wote watakaogombea na wale ambao wanatamani kugombea waingie kwenye siasa, wagombee nafasi hizo.
Amen. Asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii.
Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.